Na mtazamaji, leo hii taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni kuhusiana na ratiba ya kurejelewa kwa muhula wa pili wa shule katika taifa la Kenya, kwani mtazamaji, Mheshimiwa Ezekiel Machogu akiwa waziri mkuu wa elimu aliweza kutangaza shule zote zitaweza kufunguliwa tarehe 13 mwezi wa 5 kwa ajili ya kuendelea na muhula wa pili, ila hivi sasa Ezekiel Machogu pamoja na msaidizi wake Eliud Kipsang wameweza kuweka wazi kwamba baada ya ziara ambayo ameweza kuifanya, kwa kweli shule 95% zipo tayari kufunguliwa na kuendelea na masomo, ila shule ambazo zipo eneo la Tana River, Homa Bay, Kisumu pamoja na maeneo ambayo mafuriko yaliweza kufanya madhara makubwa hazitaweza kufunguliwa, bali itaweza kuwa na mbinu mbadala ya kuendeleza masomo kwa ajili ya wanafunzi hao kuwa sambamba na wanafunzi ambao watakuwa wameweza kurudi shuleni. Maneno haya Ezekiel Machogu aliweza kuyazungumza katika ziara aliyoweza kuifanya shule ya sekondari ya Karen C iliyoko jijini Nairobi. Hivyo basi, mtazamaji, huenda wazazi wengine wakaweza kushindwa kuruhusu wanafunzi ama watoto wao kuelekea shuleni kutokana na hali tatanishi inayozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya.